Huyu ambaye ametoka kuzungumza ni Dr. Nasor ambaye anafanya dawa sana, hasa misikitini mwezi wa Ramadhani tunakuwa naye sana, japokuwa tulikuwa tumechelewa kuja hapa kwetu, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na kumbukumbu ya kuzidi kumkumbuka zaidi. Na huyu ambaye yuko pembeni ni Sheikh Ahmad Kassa, alisoma Kuwait, akaenda Uingereza, amesoma, ni bahith kabir, ni mfanya research mkubwa sana, na pia ni raqi ambaye hivi sasa ni wa kisunna, ambaye anafanya ruqya ya kisunna. Kwa kweli anajua sana kwa hii fani, kwa kweli Mwenyezi Mungu amemjalia. Kuna vingi alivizungumza asubuhi mpaka sisi wenyewe tunajikuta kumbe mbona bado sana. Kwa hiyo msikilizeni na mpate mafunzo ya Mtume Muhammad kupitia katika mwili wake. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhihi wa azimi sultanihi. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah alwahid alahad as-samad alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Naam, kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye mwenye sifa kamilifu, hana upungufu. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia insha Allah kuweza kukutana hapa. Jalia insha Allah kukutana hapa kwa kuzungumzia mambo yetu ya dini insha Allah. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na wote watakaofanya njia yake mpaka siku ya mwisho insha Allah. Namshukuru vile vile Sheikh wangu kwa kunipa fursa ya kuja kuzungumza na mama zangu, dada zangu, ndugu zangu vile vile hapo ili kuweza kukumbushana mambo ya dini. Na hii ndio urithi mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia, kama alivyosema katika hadithi, balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu angalau hata aya moja. Katika hadithi nyingine inasema falyuballighu ashahidu minkum alghaib, yule ambaye atakuwa ameshahidia jambo la dini basi amfikishie yule ambaye atakuwa hakupata. Na haya ni majukumu kwa wanamume na kwa wanawake vile vile insha Allah. Kwa muda mdogo huyu Sheikh ameniomba kwamba nije kuzungumza angalau kwa mukhtasar yale ambayo tulizungumza katika mhadhara asubuhi kuhusu masala ya majini na arruqya shar'iyya fi dhu'i alkitabu wa sunna, yani masala ya majini kweli kuhusu majini na masala ya ruqya ya kisharia kutokana na Qur'ani vile inavyozungumza na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli mada hii ni pana sana na kuweza kuifupiza kwa muda mchache, nikasema insha Allah nitajitahidi nije baada ya mhadhara tena insha Allah angalau nichangie kidogo. Toa shukurani sana kuona kwamba kuna harakati kama hizi za kina mama na especially naona watu wengi sana. Alhamdulillah, hivi ndio inavyotakikana. Dini yetu kama haukusoma, kama hukutafuta elimu, basi utazidi kubaki katika giza. Utakuwa Muislamu, utaswali, lakini talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima. Utafuta elimu ili ujue Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni elimu ya kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu utajua utaratibu gani Mungu amekuwekea wa kuishi hapa duniani, na utajua namna gani ya kujiandaa maisha yako baada ya mauti. Kwa hiyo kutafuta elimu kama hii ni faradhi kwa kila Muislamu, awe mwanamume au mwanamke, ni faradhi. Kwa hiyo harakati kama hizi ni nzuri sana na zinapendeza sana kuweza kuzidi, ziweze kuzidi insha Allah. Kama hivi Sheikh amesema kwamba mimi sio shekhe mkubwa sana, la japokuwa nimegusia alhamdulillah masala ya dini, na baadaye nikaendelea kusoma masomo mengine, na baadaye nikajaribu sana kushughulikia na mambo ya da'wa, na hasa Uingereza huko tuna shughuli za da'wa vile vile. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hiyo, angalau napata fursa ya kutoa khutba, darsa insha Allah. Alhamdulillah. Katika utafiti wangu wa mada za dini nilikuja kuona kuangukia katika mada hii ya masala ya majini, na sababu mtakubaliana na mimi kwamba ni masala makubwa, kwa sababu ukitembea katika familia 10 utakuta familia Mbili au tatu ndio hazina masala, hazina matatizo ya majini au matatizo ya sihir, ya uchawi. Kwa hiyo ni masala ambayo ni muhimu, yanatusibu katika familia nyingi sana, na wengi wanaficha na wengi wanajua lakini hawajui la kufanya, na wengine kwa kosa njia ya kufanya wanakwenda kwenye njia za upotofu na njia za ushirikina. Kwa hiyo haya ni masala makubwa na mazito ambayo yanatakikana watu tuyasome, tusomeshwe kama vile tunadarasishwa mada zingine za dini, za fiqhi, za ibada, za nini. Ili kuwapa kidogo fikra kuhusu mada hii, unaweza kuizungumza namna nyingi, lakini ukija katika ndani unaitizama kwamba ni mada kuhusu aqida. Naamini mko wanafunzi itikadi. Vipi tuna itikadi kwamba majini wapo? Je, na majini ni viumbe gani? Katika mhadhara ambao tulizungumza tumepitia pointi hizi zifuatazo. Kwanza ni namna gani tutazungumzia mada hii na ukweli kuhusu majini, na pointi nyingine uhusiano baina ya majini na mwanadamu ni uhusiano upi? Urafiki, ni bosi wenyewe na watumwa, au ni walinzi, au ni watu wa riziki? Uhusiano uko vipi? Kisha pointi nyingine ilikuwa kujua namna gani naweza kupambana na jini ambayo kaja kanifanyia uovu, aidha kanifanyia mimi uovu, kamfanyia mke wangu, kamfanyia mtoto wangu, kamfanyia ndugu yangu, nitafanya nini? Ndio tunaingia katika masala ya kinga na masala ya tiba au ruqya sharia. Hizo ndio pointi ambazo tulizipitia insha Allah. Sasa kwa mujaz tulizungumza kuhusu mada hii, namna nzuri ya kuweza kuielewa. Tunarejea vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza da'wa katika kile kipindi cha jahilia. Utakubaliana na mimi kwamba kile kipindi kabla ya Mtume kupewa utume palikuwa nini? Walikuwa na itikadi gani? Na Mtume alipoanza alianza vipi? Je, alianza kwa kuwafahamisha, kuwapa sheria za swala? Hizi swala tano ambazo tunazoswali ndio alianza kuambia watu hivyo? La, hakuanza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala mnajua ilifaradhishwa ya kuhama kwenda Madina. Miaka yake 13 takriban alifanya Maka, mwaka mmoja kabla ndio khamsu salawati zilifaradhishwa. Kwa hiyo kabla hiyo miaka 10 na yote alianza kuambia nini? Je, alianza kuambia watu kufunga saumu? La, hakuanza kuambia saumu, kwa sababu saumu ilifaradhishwa miaka miwili baada ya Mtume kuhamia Madina. Hii miaka yote alianza kuambia nini? Dawa ilikuwa kitu gani? Je, aliwaambia mambo ya zaka? La, zaka ilifaradhishwa katika mwaka huo huo uliofaradhishwa saumu. Je, aliwaambia mambo ya kuhiji? La, hija ilikuja baada ya miaka 4 au 6 katika riwaya zingine, baada ya Mtume kuhamia Madina. Sasa utajiuliza, hii miaka 10 na yote alikuwa na da'wa Makka, alikuwa anawafahamisha nini? Kwa hiyo ni muhimu sana watu turudi tena katika mafunzo tujue kaifa bada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bid'awa, vipi alivyoanza da'wa yake, alianza kwa kitu gani? Bimadha bada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alianza kwa kitu gani? Maka katika kile kipindi ilikuwa ni jiza sana la upotofu, itikadi zilikuwa nyingi sana. Watu walikuwa na itikadi masanamu, watu walikuwa na itikadi majini, mapepo haya tunasema, watu walikuwa na itikadi mambo ya waganga, walikuwa na itikadi mambo ya kawakib, nyota nini. Hivi ndio zilikuwa itikadi za kile kipindi, na sio kwamba walikuwa hawamjui Mwenyezi Mungu, walikuwa wanajua pako muumba Mwenyezi Mungu, walikuwa wanajua aliyetuumba, walikuwa wanajua ndio mwenye kuteremsha mvua, ndio mwenye kuumba mbingu na ardhi, vyote hivyo walikuwa wanavijua, lakini walikuwa na itikadi vingine kwamba na hivi vitu vinaweza kutusaidia katika maisha yetu, katika kutupa riziki, katika kutukinga, kujikurubisha kwavyo. Hizi zilikuwa ni itikadi kile kipindi. Sasa ukisoma Qur'ani utaona kweli hawa watu wa Maka walikuwa na hizo itikadi, japokuwa walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu na Qur'ani kwa wazi sana. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Mungu anasema kwamba ukiwauliza hawa watu kwamba nani aliumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, watasema kwamba ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanamjua. Kwa hiyo walikuwa wanajua kama Mwenyezi Mungu yuko, lakini walikuwa wanasema na hivi tunaviabudu, tunavitukuza ili vitukurubishe kwa huyo Muumba. Sasa hii hali ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta naye, akaanza kuanza dini. Japokuwa swala ni nguzo, hija ni nguzo, saumu ni nguzo, zaka ni nguzo, Lakini hivi vilikuja baadaye. Alianza kwanza kutengeneza msingi madhubuti. Huyu msingi wa itikadi ukishakuwa sawasawa, ndio faradhi zingine sasa nguzo zitaweza kusimama juu ya msingi huo. Na msingi ulikuwa kwanza kufanya islah aqaid an-nas, kutengeneza kwanza, kusafisha kwanza aqida, itikadi za watu. Hivi vitikadi vyote kwamba na hichi na hichi na hichi na hichi kitanisaidia, vyote nisema hivi kwanza havifai, anayefaa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una itikadi ya sanamu litakurudisha kwa Mwenyezi Mungu au litakupa riziki, litakukinga, haifai, anayefaa ni Allah. Kama una itikadi kwamba mapepo yako, mizimu yako ya wababu na majini yatakusaidia, yataweza kukusaidia katika maisha yako, kukupa kinga, kukupa tiba, kukupa utukufu, yote haifai illa Allah. Kama una itikadi ya waganga, kwa sababu kila familia ilikuwa na mganga wake. Mtu ilikuwa kabla ya kusafiri lazima aende kwa mganga kwamba amuulize hii safari yangu iko vipi, na yule atapiga hesabu zake, anamwambia safari nzuri au safari mbaya, au safiri Jumamosi, safiri siku fulani siku fulani. Hizi ni katika hesabu zao walikuwa wakifanya. Kwa hiyo hizi zote itikadi, Mtume alikuja na neno moja likubwa kuambia kwamba hivi vyote havifai, anayefaa ni Mwenyezi Mungu. Na ndio ujumbe ulikuja kwanza wa itikadi, kwanza kutengeneza itikadi, aqida za watu, na kalimatu tauhid ambayo inajulikana ni kwamba vyote hivi tunavikataa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa katika hii list ya vitu, orodha ya mambo ambayo walikuwa na itikadi, ilikuwemo majini vile vile walikuwa wakishughulika nayo katika kuwasaidia na katika kuomba nini riziki na nini, na Qur'ani iko wazi inatuambia hivyo, wa kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Mungu anatupa habari ya vile ilivyokuwa itikadi kabla ya Uislamu, kwamba walikuwepo watu kazi yao ilikuwa kwenda kwa wanaume wa kijini kutaka nini? Hifadhi, kinga, protection, kinga. Lakini Mungu anasema fazaduhum rahaqa, wale wenye kutafuta kinga, tiba huko kwa majini, hakuna lolote la kuzidishia isipokuwa ni uovu na dhambi. Kwa hiyo watu walikuwa na itikadi hizi zote, na majini ilikuwa katika miongoni mwa itikadi, lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia vyote hivi havifai. Ndio akaja na neno ambalo tunasema kalimatu tauhid. Nafikiri kila mmoja wetu anajua, ukisema hivi vyote havifai, anayefaa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizungumza katika Kiarabu tukasema la majini, la sanamu, la mganga, la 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 la, vyote illa Allah. Tafsiri yake katika lugha, katika Uislamu sharia tunasema ni la ilaha illa Allah. Hili ndio neno lilikuja kuvunja vyote, haikuacha chochote chochote kile chenye watu walikuwa na itikadi kwamba na hichi kinaweza kunisaidia. Mtume alikuja akavunja vyote. Ndio maana tunasema la ilaha illa Allah ndio ufunguo wa Uislamu na ndio foundation, ndio foundation ya kuanzia kutengeneza dini yako. Kama hujaanza kutengeneza vizuri hii foundation, hizi nguzo na vingine vingine, ibada zako zitakuwa juu ya msingi usiokuwa uliokuwa hauko madhubuti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kushughulika miaka yote hiyo, na sio rahisi kuwatoa watu katika itikadi. Unaweza kumwambia mtu ibada akaswali, akafunga, akafanya nini, lakini kumvunja mtu itikadi yake ambayo anayo, anaamini kwamba na hichi kinanisaidia. Waarabu walikuwa wanafikia mpaka tende, mtu anachukua tende anataka kusafiri, la, anaona nitasafiri bila sina Mungu wangu, anachukua ile tende anaitengeneza kwenye shakli ya mwanadamu, alafu anakwenda nayo. Ndio Umar ibn Khattab alizungumza siku moja, anasema baada ya kushakuwa Muislamu anajuta, yani anasema katika jahilia alikuwa kuna kipindi anachukua tende anaishaitengeneza anakwenda safarini. Sasa akishafika njiani, la, njaa imemuuma, anachukua tena ile tende yake anakula, anamla Mungu. Sasa watu kuwatoa katika itikadi ni kazi ngumu ngumu. Na katika jamii zetu, ikiwa mtu ana itikadi kwamba hili jini langu ni la Kiislamu ndio linalinda wanangu, sio rahisi kumtoa katika itikadi kama hiyo. Sasa turudi katika mafunzo ya dini vile alivyoanza Mtume aliposema la ilaha, alikataa vyote. Hakuna kusema lakini wapo majini Waislamu au mwaishi nao. No, hakuja hivyo. Ni la nafyun, inakataa.
Ithbatun illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndio alichukua muda mrefu na miaka mingi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwatoa watu katika hizi itikadi, na haikuwa kazi rahisi. Vita, watu walipambana, walipigana kwa sababu tu ya hilo hilo neno. Sisi tunalichukua rahisi. Mtu akiingia katika dini leo mwambie tu vipi, umeshaingia, sema la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, basi kutamka tu basi, inaishia hapa kwenye mdomoni basi, lakini ndani ya moyo hamna. Sasa Waarabu wa kile kipindi walielewa kwamba ninaposema la ilaha, bimaana kwamba ndani mwangu vyote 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 nasafisha, illa Allah, ni Mwenyezi Mungu. Riziki ni Allah, kinga ni Allah, tiba ni Allah, utukufu ni Allah, kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio msingi wa dini huyu. Na leo tazama katika matatizo tuko nao, huyu msingi hatushughuliki nao sana, labda tunashughulika tu nao kwa kuzungumza kidogo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hata watu utasikia waganga sana na hayo mambo kwamba wewe piga la ilaha illallah mara 5000 mara 4000 basi hauna kitu. Sasa mtu atakaa msikitini tasbihi yake la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hajui anasema nini, hajui anakataa nini, hajui anathibitisha nini. Sasa turudi kwanza kwenye hii kalima, hii neno tukufu, na ndio maana Sheikh Albani, mmoja wa ulama wakubwa, alisema walipomuuliza matatizo ya Uislamu leo hivi sasa tufanye nini, alisema tatizo ni kubwa ni at-tauhid awalan ya du'at al-Islam. Aliwaambia maduati, maimamu na mashekhe wote wenye da'wa kwamba shughulikeni kwanza na tauhidi. Watu hajaelewa maana la ilaha illa Allah, wanaitamka tu lakini kuielewa sawa sawa bado. Sasa na vurugu zote mtaona tunazo mjini, sehemu zote na nini ya majini, sijui mfanye hivi ruqya, sijui waganga nini, ni kwa sababu msingi huyu haujaeleweka vizuri. Mtume ulimchukua muda mrefu sana, na ndio maana Waarabu walipambana na wenyewe vita, wakasema haiwezekani hivi tuviache hivi vyote tutegemee tu Mungu mmoja, haiwezekani. Katika riziki tumtegemee yeye, tutegemee yeye, kumtukuza ni yeye, kinga ni yeye, kila kitu ni yeye, haiwezekani. Ndio maana wakajibu katika sura Sad, anasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, huyu Muhammad anajalia kwamba hao hii miungu yote igeuke tu Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la ajabu kabisa. Ni ajabu kwao kuona hivyo. Walimpiga vita kwa sababu tu hilo neno, waambie waache hivi vyote. Sasa hicho ni kipindi cha kilichokuwa, tuchukue kipindi chetu hii tena. Tuko Waislamu katika jamii, na sio hapa tu Burundi, sehemu zote, mpaka Arabuni, mpaka Ulaya, mpaka sehemu zote. Unaposimama kama Muislamu, jiulize, huu msingi kweli ninao? Mimi ninao? Nyumba yangu msingi huu kwangu nimeusimamisha sawa sawa, kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwa wanangu? Je, tumekataa kweli? Je, tumethibitisha kweli Allah? Je, tumevikataa hivi vyote? Utaona baadhi wengi wetu tunakataa na la kwa lakini, tunakataa lakini na huku tunakubali vingine. Utakataa hivi lakini utakubali kuona mganga amekupa hirizi kwamba hii ukiivaa tu mume atakupenda, na unasimama kwenye swala na unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunakuabudu peke yako na wewe ndio tunategemea. Lakini kumbe kuna mfukoni kuna vitu vingine, kiunoni kuna vitu vingine unachokitegemea vile vile kulinda katika biashara. Vipo katika biashara, utaona katika hata maduka vikaratasi karatasi vimekaa vimetungikwa kwamba na hii karatasi vile vile inasaidia kuleta wateja. Sasa huyu bado hajakataa na bado hajathibitisha Mwenyezi Mungu sawa sawa. Sasa hii ni masala ambayo Mtume swalla sallam alishughulika nayo sana muda mrefu kabla ya kuanza kushughulika na ibada zingine zingine. Na ndio maana tunasema kwamba jambo la kwanza ni islah ma fasada min aqaidi nnas. Kwanza ni kusafisha yale uchafu wote, kuondoa wa itikadi. Hilo la kwanza. Kisha baadaye ndio patakuja ibada, tengeneza ibada ziwe sawa sawa, alafu patakuja sasa suluku na tabia njema na nini. Lakini jambo la kwanza ni huo msingi uwe vizuri. Kwa hiyo katika kuchukua hivi utakuwa unaona kama kweli masala ya majini yanaingia katika akida, yanaingia katika tauhid, na kuelewa maana la ilaha illa Allah ndio itakusaidia kuweza kuvuta hivi vyote. Sasa tunakuja katika hakikatul jinn, ukweli kuhusu ya majini.
Maumbile yao, tabia zao, wako vipi, ni viumbe. Na haya ni masala ambayo ni rahisi kuweza kuyaelewa kwa sababu Qur'ani iko wazi, hadithi ziko wazi, wala sio masala ambayo mpaka shekhe mmoja aje huko sijui atudanganye. Atatudanganya kwa sababu hatujasimama sawa sawa katika kwenye msingi. Lakini tukisimama vizuri, hata aje na vilemba na nini hawezi kutudanganya kwa sababu Qur'ani iko wazi. Ukitaka kujua majini, Mwenyezi Mungu ameyasema vizuri sana, wal jan khalaqnahu min qabl min nari samum, kwamba majini tuliyaumba kabla ya wanadamu, tuliyaumba kutokana na moto. Aya zingine ziko wazi katika Qur'ani. Na nyinyi kama wasomi mnajitahidi kuweza kupata wanafunzi, fungueni Qur'ani, someni Qur'ani vizuri, chukueni tafsiri ya Kiswahili, vimejaa vitabu kama hiyo tafsiri, ili shekhe anapowaambieni akurejesheni katika Qur'ani, fungua, tizama, kweli ni viumbe Mwenyezi Mungu aliwaumba kama vile alivyotuumba sisi. Aliumba malaika, aliumba majini, aliumba wanadamu, na tukiongeza wanyama vile vile. Lakini malaika kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, khuliqatil malaika min nur, aliwaumba malaika kutokana na nur, wa khuliqal jan min nar, min marijin min nar, na majini yaliumbwa kutokana na moto. Wa khuliqa Adam mimma wusifa, na Adam yani mwanadamu aliumbwa kutokana na yale ambayo mliosifiwa, yani kutokana na udongo. Kwa hiyo hivi ndio viumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini malaika ni viumbe ambao hawamwasi Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hawako mkallafuni. Wanyama vile vile hawana akili, hawezi kuhesabiwa. Tunabaki na viumbe aina mbili, majini na wanadamu. Sasa hawa majini na wanadamu, Mwenyezi Mungu anasema vizuri, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anatuambia Qur'ani tuichukue kama vile ni ujumbe wa Mungu kwetu. Wakati wote ufanyie kazi ujumbe huo. Ukisimama kwenye aya, mtafakari, zingatia. Ndio Mungu anatuambia hivyo, afala yatadabbaruna alquran, je, hawazingatie Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kwamba hii Qur'ani kitabu ingekuwa kama kimetoka kwa yoyote yule asiyokuwa Mwenyezi Mungu, mngekuta ikhtilafu nyingi. Kwa hiyo ni ujumbe mkubwa sana kuweza kupata. Sasa katika ujumbe huo Mungu anatuambia sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo limoja, waniabudu. Na maana ya kuabudu ni kumtumikia Mungu, kumtukuza, kumuomba, kutaka riziki kwake, kutaka kinga. Hizi ndio zinaitwa ibada. Sasa kumbe unaelewa kwamba wewe na jini mmeumbwa kwa lengo limoja, kumtumikia. Sasa kesho jini akija kwa mwanao utafanya nini? Na akiamka akisema hapana, mimi ni Muislamu, kama akida yako iko mbovu utakubali, ewe Muislamu, sawa, sasa unatakaje ruhani? Sasa unataka nini sharifu? Akishakuona kwamba huyu mbovu katika akida, basi atakwambia mimi nataka kanzu nyeupe tena kila Alhamisi inshallah, mke wako akae peke yake katika ibada, atakuwa nawasaidieni maneno mazuri. Sasa kuja kumwabudu ndani ya kichwa cha mke wangu, ndani ya kichwa cha mume wangu, ndani ya kichwa cha mwanangu, haiwezekani. Illa Allah, unakumbuka. Kwa hiyo hutomuogopa. Haya ndio masala yanataka watu wajitengeneze hivyo, tukue na hali kama hizi. Sasa Mungu aliumba majini kwa sababu hilo, na yeye lengo ndio lengo ambalo lipo katika kwa sisi wote. Kwa hiyo majini wapo, ni viumbe kama vile vile sisi, na Mtume katika hadithi ametoa anwaa aljin, aina za majini vile walivyo. Katika hadithi anasema kuna aina sinfu tatu za majini. Kuna majini wenye mbawa wanaruka, kuna wengine wanakaa kwenye misitu, wengine wana kama vile nyoka, nge, wengine wanatembea. Hizi ni aina za majini ambazo zipo, ambao katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha. Haya majini ni viumbe wanakula na kunywa kama sisi, wanazaana kama vile vile sisi. Yote haya nazungumza ina ushahidi na Qur'ani. Ni majukumu ya masheikh na maulama na walimu waweze kutufundisha, kuwafundisheni mada hii ifundishwe kama vile mada zingine. Kwa hiyo majini ni viumbe vidhaifu katika sehemu zingine Mungu anasema, na wana maisha kama vile vile sisi. Ukija kwenye itikadi vile vile ni viumbe ambao wana itikadi, wako miongoni mwa Waislamu, wako makafiri, wako Wakristo, wako Mayahudi na wako wasiokuwa na dini. Surat al-Jinn someni, itawapeni habari kuhusu majini. Wa anna minna alqasituna minna duna dhalik minna salihuna Wa minna duna dhalik, miongoni mwetu tuko wema na wengine wasiokuwa wema. Wa minna almuslimun, na miongoni mwetu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Aya zote zimetufasiria hivi kuhusu dini, wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini nafikiri mahala shahidi sana na ambao mnayataka ni kuhusu hao majini, wanasema ni Waislamu, ni wema, tukae nao, tuishi nao. Na hii ndio ilikuwa pointi ya kuhusu uhusiano baina ya jini na mwanadamu, ni uhusiano upi? Sasa ukishaelewa hizi zote ndio utakuja kwenye uhusiano. Utajiuliza, je, ni uhusiano ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, au ni maadui wetu? Je, nishirikiane nao wanisaidie nini? Kulea watoto, kuelimisha watoto, riski katika business zangu au nini? Kwa hiyo ni lazima mtu tafakari vitu kama hivi. Utakuta, chunguzeni sana kwenye watu wenye kuishi na majini, wenye kusapoti mambo ya majini. Utaona hakuna msaada wowote jini lile litamsaidia kusomesha mtoto wake school. Hakuna msaada wowote itamsaidia isipokuwa ni msaada kumwambia kama fulani ndio kamroga mwanao, nyumbani mwako kuna mchawi kaingia. Masala tu ya uchawi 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 ndio faida yao, hakuna lingine. Kwa hiyo inakuwa hatuna faida yoyote kuishi nao, kukaa nao, isipokuwa ni katika vitu vya vichafu kama hivyo. Uhusiano wetu na sisi na wenyewe tumeshirikiana kwenye jambo limoja, ni jambo kwamba ni wenyewe ni viumbe kama vile sisi, wamekalifishwa na Mwenyezi Mungu ujumbe kama vile vile sisi. Kwa hiyo wamwabudu Mwenyezi Mungu kivyao na sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu kivyetu. Watahisabiwa na sisi tutahesabiwa vile vile. Ha? Hivi vyote na Qur'ani imetuambia vile Mwenyezi Mungu atahesabu majini, na vile atatuhesabu vile vile na sisi. Kwa ufupi tunaingia katika masala, je, nikiwa sasa nimepatwa matatizo nifanye vipi? Ndio masala ya ruqya. Tutafanya vipi? Nifanyaje? Nikimbie? Jini limempata mme wako, nyinyi kina dada, kina mama, jini limekuja kumpata mme wako. Na sisi katika masala ya ruqya tumepambana na vitu vingi, vituko vingi vya majini. Jini linaingia mme kiasi kwamba mme mpaka anashindwa kuishi na mke wake kwa usalama na amani, mpaka kitandani anashindwa. Hali kama hizi zipo, kama vile vinawapata kina mama, mme anashindwa kuishi na mke wake kwa usalama. Lakini ni jini tutasema mimi Muislamu. Ukija kusomea ruqya, jini linapanda kwambia mimi Muislamu. Sasa wewe Muislamu vipi? Mkumbushe aya Mwenyezi Mungu akuumba kwa sababu hii, mkumbushe aya za utukufu wa Mwenyezi Mungu, mkumbushe aya tofauti tofauti zinamwambia, zinamkataza kufanya uchafu kama huo. Ukimkumbusha aya kama hizo hawezi kufanya chochote na anakaa chini kabisa na anatoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sababu ya imani ndogo na akida ambayo haieleweki vizuri, ndio watu tunakwenda tunakimbilia kwa waganga kwenda kutafuta tiba zisizokuwa za kisharia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiletea watu wenye majini na anawatibu. Alikuwa anawatibu vipi? Masahaba walipambana na watu kama hawa na majini, walikuwa wakisoma Qur'ani, walikuwa wakisoma vipi? Lakini hakuna hata sehemu moja kwamba alizungumza, alikaa vizuri na majini, wakamsaidia, wakafanya nini. Hayo katika dini hamna kabisa. Kwa hiyo inatakikana, ambayo na ujumbe wangu mkubwa ni kwamba someni na muwaulize mashekhi wenu wawasomeshe mada hii. Tukizidi kuielewa zaidi itatusaidia namna ya kupambana na matatizo haya makubwa yamekuja katika jamii. Majini ni maadui waliokuwa wakubwa, Mwenyezi Mungu anatuambia. Na hao adui wao ni kutujia sisi ambao tuliamini, na katika njia nzuri ni kutujia katika Uislamu. Lakini mshasikia wapi lini Mtume swalla sallam alitaamal na majini kwamba walimsaidia vitani, walimsaidia katika hali mbalimbali ambazo tunazijua, lakini hata siku moja hamna. Tumezungumza mengi katika muhadhara insha Allah, lakini kitu na ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba amkeni, someni, na vitabu vipo, na insha Allah tutashirikiana na baadhi ya mashehe kuweza kuleta vitabu ili watu wasomeshwe, wafundishwe kama vile mnavyofundishwa fiqh na darasa madarasa mengine. Ombeni vile vile mfundishwe mada hii. Ni mada nyepesi, ukielewa hakuna viumbe dhaifu kama vile majini. Juzi juzi nilikuwa kwenye ruqya, kundi la kina mama wamekuwa pale, niomba watu wengine waje, lakini hawakuja, nikajikuta niko peke yangu. Nimekaa nawasomea mmoja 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 mmoja, mpaka kijana mmoja akaja na yeye, lakini alikaa dakika mbili tu akakimbia. Kwa sababu kwa kusoma huyu anapandisha na huyu anapandisha na huyu anapandisha. Lakini niko peke yangu. Bwana, nilitoka kwa usalama. Na sio mara kwanza, mara pili ninakuja hapa ninafanya hivyo, wala hamna tatizo. Baada ya ndugu zangu wasema, hivi shekhe ulikaa peke yako? Nikamwambia nilikaa peke yangu kwa sababu nina Mwenyezi Mungu.
Nilikuja kwa mama nikamwambia, je, mnaniona nina jini au nina karatasi yote au na nini? Mimi nategemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na najua akida Mungu amesemaje, na hivi ni viumbe. Lakini katika majini kwa mmoja anapanda na kwambia, Shekhe, mimi Muislamu. Haya tunasoma mimi nayajua. Hivi ni katika vitimbi vyao. Haya nayajua. Mimi sina shida ya kuzungumza naye kwa sababu nishajua ni muovu, kamfanyia dhulma mwanadamu. Shida yangu mimi ni kumkumbusha huyu kiumbe kama kamkosea huyu mwanadamu na kumkumbusha aya za Mwenyezi Mungu ambayo anamwambia, anamkumbusha. Miongoni mwa aya hizo Mungu anasema, ya maashara aljinni, anawaambia enyi makundi ya majini, qad istakthartum min al-ins, mmeshafanya mmekithiri sana kwa wanadamu, mmefanya uchafu mwingi kwa wanadamu, mmechukua wafuasi wengi kwa wanadamu. Haya Mungu anazungumza hivyo, anawaambia nani? Wanadamu. Anawaambia majini. Sasa msomee hiyo aya, mkumbushe yule jini. Hauoni kama anaweza kuathirika yule jini? Anaweza kuathirika vizuri sana. Sasa wale warafiki zao, wafuasi wao wameshaelewa kwamba ni sisi ndio jamaa zetu. Waqala awliyauhum min al-insi, watasema yaumul qiyama wale waliokuwa wanasema mimi ni rohani wangu, mimi ni kiti, huyu ni kiti, sijui nini. Qala awliyauhum min al-insi, miongoni mwa wanadamu watasema rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ee Mola wetu tulinufaishana huko ardhini sisi kwa sisi, walitunufaisha majini na sisi tukawanufaisha. Walituomba hichi pete sijui nini sharubati nini, tukawapa, na wenyewe wakatunufaisha kwamba wakanisaidia, fulani mbaya ule, nenda kamsibu fulani wangu mbaya, mfanye hivi mfanye hivi mfanye hivi. Uhusiano wao wa mambo ya uchafu kama hayo, yaumul qiyama ndio itakuwa. Qur'ani iko wazi, yani hatuna shida ya kwenda pengine popote isipokuwa Qur'ani, lakini tuifungue tuisome. Hali zote za majini tutaikuta ndani ya Qur'ani. Ukikosa humu utakuta katika hadithi vile Mtume alizungumza, vile alipambana navyo. Lakini tusomeni na ilmu iko wazi, tuamke ili jamii tutoke katika giza hili la upotofu. Tukizidi kukaa katika giza la upotofu, tutaingiza kwenye shirki. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mungu anasema katika sura Yusuf kwamba wengi wao utawaona wanasema wanaamini Mwenyezi Mungu isipokuwa huku wanafanya shirki. Sasa utaweza kufanya shirki bila kujua kumbe unafanya shirki. Kwa hiyo muamini Mwenyezi Mungu, lakini tengeneza itikadi yako vizuri, tengeneza msingi wako vizuri wewe mwenyewe na nyumbani kwako. Na hasa kina mama nini ndio walezi wakubwa nafsi zenu, kutengeneza watoto wenu, kutengeneza nyumba zenu vizuri. Na ndio maana utaona shetani anapolenga pakubwa ni kina mama, ndio wenye matatizo haya. Akishaharibu kina mama basi khalas, ameharibu mshama mzima. Sasa inatakikana nyinyi muelimishwe elimu hii muweze kuamka, wala msiogope. Mungu anatukataza kabisa. Ukishakuwa na msingi wa kukataa vyote na kuthibitisha Mwenyezi Mungu, anasema inna madhalikum shaitan, hivyo ni mashaitani, yukhawifu awliyaa, wanatia hofu kwa wale wafuasi wao. Mungu anasema fala takhafuhum, msiwaogopi. Jini msiogopi, uchawi msiogopi, wakhafuni, niogope mimi Mwenyezi Mungu, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, ikiwa kweli kama uko mu'min. Mu'min kwa ule msingi sawa sawa, mu'min umeusimamisha sawa sawa msingi, mu'min umevikataa vyote, mu'min umethibitisha Allah. Ukiwa hivyo hauwezi kwenda popote. Na Mungu kisha sema vizuri, inna ibadi, akimwambia Iblis na wafuasi wake miongoni mwa majini, laisa laka alaihim sultan, hauna madaraka kwao, haiwezekani, hawezi kukudhuru. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Qur'an inasema hawezi kudhuru chochote, kama ni uchawi, kama ni majini, hawezi kudhuru illa biidhnillah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atake Mwenyezi Mungu. Hizi ni itikadi nataka tukue nazo, tutengeneze nafsi zetu. Na masahaba walisema kwamba walikuwa wanaanza kwanza kutengeneza itikadi kabla ya ibada zingine. Kwa hiyo inatakikana insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sote ili tuweze kupata ilmu na tuzidishie mwanga insha Allah wa kuelewa baada ya mada za dini. Lakini amkeni, ombeni mashekhe wafundisheni, ombeni darasa kama hizi insha Allah, na ombeni namna ya kuweza kufanya ruqya, wafanywe ruqya za kisheria, sio ruqya ambayo unataka jini ndio lije kusaidia. Hapana, Mungu anasema alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu hamtoshi mja wake akakukinga akakupa riziki? Mwenyezi Mungu anakutosha mwenyewe, huna shida ya jini kuja kukaa na wewe wala nini. Inshallah nisimamie hapa, muda unarefa, labda Sheikh sijui kama ametoa fursa ya maswali kidogo.
Mnanikubalia? Shekhe, tunakuuliza swali. Hivi inajuzu kwa yule ambaye ana matatizo Ana matatizo kama hayo, masu, ana majini, iende akatoe pesa kwa shekhe kama mimi au wewe ili apate tiba. Karibu.
Je, inajuzu nikienda kwa mtu raqi shekhe kunisomea yeye niweze nikatoa pesa? Kwa kweli turejee vile vile kwa mafunzo. Ndio maana nakwambieni kwamba masala ya majini hakuna lolote lisipokuwa ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna. Wala tusipotezwe na mtu yoyote kuja kutupa elimu. Aje tumkaribishe, azungumze anavyotaka kuzungumza, lakini tuwe na mizani, vipimo. Na vipimo vyetu ni Qur'ani na Sunna. Basi azungumze atakavyo kuzungumza, lakini tusitukani, tusikufurishane. Tafadhalini, ni makosa. Si adabu ya dini kumkufurisha mtu, si adabu ya ilmu kumkufurisha mtu. Aje azungumze, atazungumza uchafu ukiuona, basi mwambie hapana, hii tuna vipimo, Qur'ani shekhe imesema hivi, imesema hivi. Waganga watakuwepo kila siku, ushirikina utaendelea kila siku, lakini wewe kama Muislamu umeshaamini, simama katika tauhidi yako. Haya, turejee katika mafunzo. Yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kuja kusomewa bila kuomba chochote. Yalitokea kusomewa na mtu akatoa zawadi. Sasa hapa kwenye kutoa zawadi hapa ni kisa maarufu ambao sahaba walitoka kwenda kwenye kijiji fulani. Katika kile kijiji wakawaomba ndaro, akasema mkirudi kwamba hifadhi waweze kuwapa ndani, lakini wale watu wakakataa kuwapa hifadhi. Baadaye kumbe wakaja kuona mkubwa wa kijiji yule alikuwa ameumwa na nge, ikabidi wanatafuta dawa, wamekosa, mpaka wakawafuata wale wale wageni kwamba jamani, miongoni mwenu hakuna mtu anaweza kujua ruqya kidogo kumfanyia huyu. Mmoja akasema naam, naweza. Akamfanyia, akamsomea Surat al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka mwisho. Surat al-Fatiha tu. Wenzetu walikuwa hawana shida ya kusoma sana, wengine tufanya ruqya hata saa nzima, lakini wenyewe ilikuwa ni aya moja mbili, kasura kadogo na nini, lakini kwa sababu ni ujumbe mkubwa. Aliposoma hii yule jamaa akapona. Alipopona wale watu wakasema, lo, hawa tuliwakatalia kuwapa hifadhi na wametusaidia hivi, hebu tuwape kundi la mbuzi tuweze wakawakirimu kama zawadi kwa hii kazi umetufanyia. Wakafika, habari kamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kuwauliza kwamba wamepewa sadaka riziki hii na nini. Akauliza, akawaita, akamwita yule aliyosoma, akamwambia ulifanya nini? Akasema nini ya Rasulullah, nilimsomea suratul Fatiha. Akamuuliza, wama adraka annaha ruqya, ulijuaje kama Fatiha tu inatosha kuwa ruqya ya kumponyesha mtu? Mafunzo makubwa kwetu. Alimwambia, haya amepata hivi, haya gaweni sasa na nyinyi, haya chukueni inshallah. Wakachukua. Sasa kutokana na hadithi hii, baadhi ya waganga wanaichukua kwamba inajuzu, we kaa hapa, tia ndoo nani kui consultation 10,000. Kuoja kwanza kuniambia tu matatizo yako, hauna 10,000? Khalas, nenda. Na ruqya katika sharia ni da'watun qabla al-ilaj. Ruqya ni da'wa, unamfanyia mtu da'wa kumkumbusha hii ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa, fanya subira katika mtihani kama huu, inshallah Mwenyezi Mungu. Unampa kwanza maneno hayo kabla haujaanza hata kumsomea. Lakini sasa wengine wamechukua hii hadithi wameihijack, yani wameichukulia sasa ndio sababu ya kutoza mapesa na mapesa na mapesa. Mimi nimekutana na hali ambazo namtuma mtu kwa mtu raqi katika nchi nyingine, amekaa pale kamkatalia kwa sababu amekosa tu shilingi 5,000 ya kuweza ya kumsomea. Hata alhamdu nashindwa kumsomea mtu, anarejea fasi ametoka masaa nzima eti hana pesa. Sasa hiyo itakuwa kweli ni ruqya? Rejea kwenda katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituambia asema, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al. Katika masala ya ruqya, anayeweza kumsaidia ndugu yake basi amsaidie. Sasa tunakuwa tena hatusaidiani, tunatia tena hatuelimishani, sio tena dawa, imekuwa ni biashara. Nafasi ukishatia vitu ambavyo sio tena Mwenyezi Mungu, Mungu anatoka anakuachia. Sawa? Lakini tuelewe kwamba sio makosa mtu akikusomea ukamwambia shekhe, wallahi nashukuru sana, alhamdulillah, nakupa zawadi yangu hii, sio makosa. Lakini tukifanya sasa ni biashara kwamba hapa bila 50,000 hausomewi, haya sasa inakuwa ni biashara, Na sio adabu ya dini, na vinakirahisha katika jamii vile vile. Sawa, Allahu a'lam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhalika nusarrifu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Mungu anasema tutakubadilishieni mambo jamani, ili njia za wapotovu zitambulike. Mazuri ni mengi kwa kweli, na wakati umekwisha. Mwenyezi Mungu amjalie shekhe wetu au amlipe shekhe wetu kwa yale ambayo ametuelimisha. Kadhalika na Dr. Nasor, Mwenyezi Mungu amjalie yale ambayo aliyatoa yawe katika mizani hasanati. Shekhe ataondoka, lakini dokta yupo. Tena wako wengi tu, na niko najifikiria kufanya muhadhara nao hapa hapa kwetu. Utaanza saa 8, maana kuna watu wanajihisi wanaumwa na hawaumwi. Yuko mzima hivi hivi kabisa kabisa, ana stress zake, anataka mtu wa Dubai, amemkosa, anafika anaumwa, inakuwa ni tatizo. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tunakushahidisha kuwa tulikuamini hatukuona, tunakuomba utujalie siku ya mwisho tukuone. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, ulitupa Uislamu hatukukuomba, tunakuomba utupe pepo, tunaikuomba. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Then tuwatoe mashehe.
تنافس مد في زهو ظلالا، والنور من كفيه شلال تدفق في عجالة. طوبى لمن سمع النداء فشد للنجوى رحالا.